Mzee wa kidonge cha uchungu.
Lakini dawa.
Lakini
dawa tupo tunatoa dawa hapa.
Nyinyi ndio wale kwamba hakuna dawa tamu.
Dawa haijawahi kuwa tamu.
Si hata ya minyoo.
Dawa yoyote ambayo tamu. Unaona umesema minyoo, minyoo sio ugonjwa. Hivi unajua mtu minyoo anaweza akanywa dawa hata aumwe. Na akanywa tu dawa.
Kisi mnakubali kuna dawa nyingine tamu?
Nakwambia hivi, kidonge kichungu lakini dawa.
Basi bwana,
Inapo sasa minyoo wewe mtu umwi unakunywa tu dawa. Sasa dawa nyingine kunywa bila kuumwa.
Bwana, kuna watu bwana wanapishana na ndege za kusini mwa Afrika, mnyama Simba na Dar es Salaam Yanga Afrika. Inasemekana mchezaji wa zamani wa Sekhukhune United ya pale South Africa, Matlala, ni kama rasmi ameshamalizana na wekundu wa Msimbazi. Kiungo huyu anayecheza eneo la katikati ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 10. Kwanza unaona Simba wanahitaji la mchezaji katika eneo hilo?
Simba katikati pale bado. Ukiangalia namba 10 unaweza ukasema yupo Chama, yupo pia Anset yula anaweza kucheza ili Mpanzu. Lakini Mpanzu anacheza vizuri sana akicheza pembeni. Anset pia ameonekana akicheza pembeni anacheza vizuri sana. Namba 10 Chama. Chama anacheza vizuri ndio, lakini pia lazima ujue umri pia wa Chama umesogea. Una huyu mtu sio mchezaji wa kupenda kumgarantii msimu mzima. Anaweza msimu mzima akacheza, mwisho wa siku injury akamchoko. Unajua hawa wachezaji ambao umri pia umesogea. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye anaweza akamsaidia. Na kwa mfano mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi mbili zaidi ya moja, yani maana namba 8 anaweza kucheza vizuri, namba 10 anaweza kucheza vizuri. Huyu kama ukimpata na Chama fiti naye fiti, maana yeye ata drop atacheza namba 8. Umeelewa? Kwa hiyo Simba katika eneo la katikati wanahitaji sana wachezaji. Sasa kwenye namba 8 na namba 6. Hapa lazima wasajili wachezaji sio chini ya wawili kwenye hizi nafasi ili waweze kuongezea nguvu. Unajua Simba yao msimu uliopita ulikuwa inacheza, lakini ulikuwa unaona kabisa pale shimoni pale kwa Kagoma na Kante pale kuna shida. Yani unaona kabisa pale panahitaji watu. Umeelewa vizuri? Yani Simba walikuwa wanakosa mtu kama Alidi Aucho vile alivyokuaga. Yaani au Simba wanakosa mtu kama Duke Ogabuya pale katikati ya kiwanja. Yani na Simba nafikiri miaka mingi sana yani imepita hapa katikati bado hawajapata kiungo, yani yule ambaye unasema yes huyu kiungo kweli. Yani kama yani wanabahatisha mara Kanuti mara sijui Baba Kasal, umeona nini, ndio sehemu ambayo Simba kwenye kila msimu lazima wasajili mtu na wamuache mtu. Kama umefuatilia, yani Simba kwenye namba 8 pia namba 6 lazima atasajiliwa mchezaji mgeni na ataachwa mchezaji mgeni. Umeona msimu uliopita kaletwa Kante. Kaletwa sijui yule na Nabi Kamara. Msimu huu anaachwa Nabi Kamara. Huyo Kante mwenyewe yuko kutikavu na yeye. Hao wote wameletwa wanaachwa. Ndio yuko nichokwambia msimu huu ataleta wengine tena. Yaani Simba eneo hilo la 6 na 8 ndio kila msimu wanasajili mtu anawacha. Yaani ana msimu huu anaachwa. Hivyo hivyo yani bado hawajasettle, yani bado nafikiri scout yao bado hawajajua. Yani bado hawajapatia eneo lile la katikati. Yani scout yao hapo inawadanganya sana kwenye eneo lile la viungo. Kwa hiyo hata msimu huu ukiangalia unaona kabisa lazima watasajili viungo tena katikati ya kiwanja. Kwa hiyo usajili huo ni usajili mzuri ambao wameufanya.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza mpira wa kisasa ni namba. Na Matlala ni miongoni mwa wachezaji ambao wana namba nzuri huko alipotoka msimu wa mwaka 2024 2025 akiwa katika klabu ya Sekhukhune ya pale nchini South Africa alimaliza akiwa na mabao 10 lakini asisti 13. Je, kwa hizi namba ukiziangalia unaona kuna kwenda kutoa kitu cha namna gani kama atatua ndani ya kikosi cha Simba?
Ni magoli tu, sababu unajua Simba katika eneo lao bora kabisa ni eneo hilo la juu la viungo washambuliaji. Sasa ikitokea labda, unajua Simba lazima tena watafute mshambuliaji msimu huu. Ikitokea mshambuliaji labda wamempata au wamewapata, bado wakaendelea kustruggle, maana yake hawa viungo wao washambuliaji ambao wana uwezo mzuri wa kufunga wataendelea kufunga kama msimu huu.
Yule Soa kaingia kwenye majanga yake, mwalimu hajaonesha kile ambacho Simba walifikiria, ikawalazimu kumtumia Elie Mpanzu kama force number 9. Kuna wakati Ino Wemba, umeelewa, anacheza hapo. Kwa hiyo bado ilikuwa inawafanya wale viungo washambuliaji akina Chama, Libasse, sijui Setula, wao ndio waforce kufanya nini? Kutafuta nafasi za magoli, kuassist, kufunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa anavyozidi kuongezeka kiungo mwingine ambaye ana uwezo mzuri wa kuassist na kufunga ni vizuri zaidi. Unajua mpira wa sasa hivi kufunga hajaachiwa tu mshambuliaji wa kati. Sasa hivi wa safu nzima mnaocheza kwenye ushambuliaji, kufunga ni jukumu lenu vile vile. Kwa hiyo hata mtu anavyoenda kusajili huyo kiungo mshambuliaji pia anaangalia hivyo vitu vyote viwili, uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kuassist, ili ukija hapa utuonge utupe sisi magoli, aidha utafunga aidha utasaidia. Lakini hawezi mtu yoyote sasa hivi akasajili mtu anacheza nafasi hiyo ya kiungo wa mshambuliaji assist afungi, hawezi kukusajili. Yaani hata uwe unaruka ruka unacheza vipi mle ndani watakuona huyu ni kiungo tu machachari. Yaani hata nani ila ana madhara. Kwa hiyo sasa hivi kiungo mshambuliaji lazima pia uwe na madhara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni sajili nzuri sana ambayo Simba atakuwa ameifanya msimu huu pia.
Umezungumzia kwamba Simba pale Shimoni wanahitaji watu wawili ambao watakuwa ni watu dume. Tukimwacha Matlala na namba zake, lakini anahusishwa vile vile Ibrahim Jabar kutokea huko huko South Africa, ambao huyu amewahi kufanya kazi na kocha Steve Barker akiwa na kikosi cha Stellenbosch cha pale South Africa. Matlala akitua naye ni kiungo, Ibrahim Jabar naye dili likikamilika, unaona kwamba itakuwa ni tiba.
Hivi anahitajika au shughuli imeisha ule? Oh, watu washasaini. Simba msimu huu wamesaini mapema afu kimya kimya. Ndio maana sasa hivi hata mtu akienda kuulizia anaambiwa huyo shughuli imekwisha. Yaani sasa hivi timu ikiwa bwana na sisi tunaenda kuulizia huduma, shughuli imekwisha. Ndio maana hata ulisikia zile tetesi za bwana Young Africa kuna kiungo wamemtaka bwana, ndio tutoka kuongea hapa ndugu yako. Ukasikia bwana Simba wameshamuwahi. Kwa hata unajua misimu ya nyuma hapa Simba ilikuwa kigombea mchezaji na Yanga, Yanga walikuwa mara nyingi wanashinda. Lakini msimu huu yani ukisikia mchezaji labda wote wameulizia, unasikia Simba ashapita naye. Simba wameshamuwahi. Maana yake nini? Maana yake Simba kwenye usajili wa msimu huu wako serious kweli. Yaani hawataki masiara kwa sababu wameshachoka na Young Africa kuchukua ubingwa kila siku. Kwa hiyo Simba msimu ujao wanautaka ubingwa kwa gharama yoyote. Yaani watasajili sana wachezaji wa gharama kubwa, watamwaga sana hela kwenye usajili. Watachukua wachezaji ambao mwalimu wengi amewapendekeza, ili mradi tu wawasimamishe Yanga kwenye hizi mbio za ubingwa. Ndio maana nimekwambia ni mara chache sana kuona madirisha usajili watu, ukisikia mchezaji Yanga wanamtaka Simba wanamtaka, unasikia Simba washapita naye wamemaliza, Yanga wanarudi nyuma. Kwa siku za hapa nyuma ilikuwa wakienda Yanga ndo wanapita naye wao mchezaji, ila sasa hivi ukienda ukisikia utasikia Simba wameshamalizana naye. Kwa hiyo Simba msimu huu wapo serious kweli, yaani viongozi wao msimu huu hawataki kucheka na mtu, umeelewa vizuri, wanajua nini wanakitaka, umeelewa vizuri. Eneo lazima la usajili, watoaji fedha pia wameazamilia msimu huu kusajili wachezaji wazuri, kuchukua ubingwa, na wale class A ambao mwalimu atawahitaji ndo wale wahakikisha wanampa mwalimu. So ile zamani mwalimu anamtaka mchezaji fulani, ngoja wanaenda kumtafutia mwingine huko, wanamletea. Kwa hiyo kwenye sasa hivi bato Simba na Yanga kugombea, bato nyingi Simba msimu huu kashinda.
Unaamini kwamba kuna wakati wachezaji wa ukanda fulani wanaweza kwa kunufaisha? Kwako wewe unaliamini hilo mwalimu?
Naamini. Haya ni sasa hivi mimi uniambie eti Simba na Yanga mkachukua wachezaji Kenya, sijui Uganda, Burundi, Rwanda, nitakwambia hampo serious.
Simba ni kama wanataka kuwaaminisha watu wachezaji kutoka South Africa wanawafaa. Rushine De Reuck tumekiona alichokifanya, Ismail Olivier Tule tumekiona alichokifanya, Neo Maema kiwango kizuri msimu uliomalizika. Hawa wawili kwa hao watatu unaamini, na hao wengine ambao wanahusishwa na wengine umesema kwamba washamalizana nao, unaona wanaweza akatupa kitu ambacho hao wengine waliotangulia wametuonesha?
Kabisa. Unajua issue ni level ya ligi ambao wanatoka. Umeelewa? Ni ligi kubwa.
Ina intensity hali ya juu, quality yake, kila mechi mnayocheza mnacheza mechi ngumu, mechi dume, ufundi wa kutosha. Sasa kwa sababu hata ukiangalia hizo watu wote uliowataja, sio kwamba wote ni wa South Africa. Wengine ni wa umo, kuna wa Ivory Coast, wa Nigeria, ila wao wamecheza ligi ya South Africa. Kwa mfano kwa Olivia, sio South, yule wa Ivory Coast, si ndio? Lakini nini kule ligi aliyoenda kucheza ni ligi bora yenye ushindani, ndio maana alivyokuja huku ameiweza. Kwa mfano hapo wamemchukua Bajaber. Huyu yeye ni Nigeria lakini amecheza kule. Kwa hiyo huyu naye akija kucheza hapa, intensity ya kule inaweza ikafanya huku vitu vikawa rahisi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hata Rushine, nani Neo Maema labda, hawa ni wachezaji ambao kule Mamelodi wameonekana wa kawaida. Tutowatoe kwa mkopo waende sehemu wakacheze, lakini katika ligi yetu ni wachezaji bora kabisa. Kwa mfano hata ikitokea beki bora wa msimu bila doubt, bila shoto ni Rushine De Reuck. Umeelewa vizuri, ambaye kule alikuwa hapati nafasi. Katika viungo ambao pia wa ushambuliaji ambao pia wameonyesha kiwango kizuri, Neo Maema pia yupo. Defender pia Olivier Tule naye ni mmoja ya madefender bora katika msimu huu. Ukiniambia mimi nitajie watatu hapa, naye namuweka mimi. Umeelewa vizuri? Yaani naweka Olivier Tule katika mabeki wangu bora watatu wa ligi hii. Naweka Rushine, afu huyo mmoja ndo nitamtafuta. Kama Jobu angekuwa hajaumia ningemweka Jobu. Ila huyu mmoja ndo kwanza nitatuliza kichwa kwanza. Niangalie. Ila wawili wale naondoka nao.
Shukrani sana.
Mimi pia ndugu yangu.